Kujua ya kuwa yeye yuko huko. Nao wakaja si kwa ajili ya Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa mitende wakatoka nje kwenda kumlaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu iko wapi sana? Papo tunasema kwamba ama tunajifunza jihadhari Mungu anapokufungua, kwa sababu Mungu ana mawazo mema na wewe, na umesoma hata maneno yake mengi kwamba anaahidi kwamba hapendi kumtesa mwanadamu. Lakini Mungu anapokufungua, labda adui alikukamata kwenye vifungo mbalimbali, unapotolewa katika vifungo hivyo, kambi ya adui au jeshi la kuzimu haliwezi kuridhika na kufurahi kwa wewe kufunguliwa na kuwa huru. Ndiyo maana unaona hapa kwamba Yesu alimfufua Lazaro kwenye Yohana sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa ameshakaa kaburini siku 4, lakini ilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu, na ndivyo Yesu alivyowaambia hata ndugu zake, ingawa wao walilia na kulalamika. Lakini baada ya Wayahudi kusikia kwamba yuko mtu ambaye amefufuliwa na ameshakaa kaburini yapata siku 4, amekuwa hai tena, walisikia kwamba Yesu atakuwa Yerusalemu, wakapanga na wao namna ya kufika Yerusalemu. Tunaona hapa Biblia inasema si kufika Yerusalemu kwa ajili ya kusikiliza mkutano au kumwona Yesu, lakini wamuone huyo Lazaro aliyefufuliwa baada ya kufa siku 4 ni mtu wa namna gani. Wakati mwingine unapofunguliwa, adui anatengeneza njia au njama ya kutaka kujua umefunguliwa kwa namna gani. Lakini kama kwa upande wa roho wa giza ulikuwa ukipatisha faida, lazima adui atatafuta namna ili akurudishe tena kule ulikotoka. Na kuna vifungo mbalimbali. Tumeokoka, tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengine tulikuwa waongo, wengine tulikuwa walevi, wengine tulikuwa wazinzi, lakini tukaokoka. Mungu akatutoa huko. Si tu kwa kuokoka, usimamie andiko la Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hayawezi tu kuwa mapya hivi hivi, mtu wa Mungu. Lazima uishi katika lile neno la msalaba, lile neno ambalo limetumika kwa wewe kukombolewa au kuokolewa. Lazima uliishi, lazima utende kwalo, lazima unene kwalo, ili uweze kuwa kiumbe kipya na kuishi katika upya wa imani. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jaribu lako litakuwa ni lile lile ambalo lilikuwa likikusumbua kabla haujamwamini Yesu au hujaokoka. Na tulifundishwa Jumapili kwamba tabia ziko za namna nyingi. Tabia, pengine kuna shida au tatizo linakusumbua, lakini si kwa kupenda kwako, pengine umerithi ukiwa tumboni mwa mama yako bado, lakini wengine katika makuzi, tulifundishwa njia mbalimbali. Sasa ili uweze kutoka katika tabia au njia au vifungo ambavyo adui amekuweka, lazima uishi katika neno la Mungu. Na kuishi katika neno la Mungu, mpendwa, kuna vita. Si katika hali ya kawaida. Biblia inasema kwamba ulimwengu utawachukia kwa ajili yangu. Ulimwengu utawakataa kwa ajili yangu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Yohana 18, 15:18, anasema kwamba iwapo ulimwengu ukiwachukia, haukuanza kwenu, ulianza kwangu.
Kama Yesu alikuwa mtenda miujiza, alikuwa akifanya na kufungua waziwazi, lakini ilifika mahali wakamwambia ana pepo. Je, wewe ni nani usifiwe na kuinuliwa? Waliotembea na Yesu mguu kwa mguu, ana kwa ana, hata wao walimsema. Hata wakati akimshuhudia mwanamke Msamaria, hata wanafunzi walimsema. Wakasema huyu Yesu hatumuelewi, hatujui. Jinsi ambavyo hata wewe leo, na kwa sababu tu ya muda ni mfupi wa ibada hii ya asubuhi, lakini utaona kuna vitu vingi au njia nyingi zinazoweza kutumika kukurudisha wewe katika eneo ambalo Mungu amekufungua. Na jambo la kwanza kabisa, hata kabla hujajua njia hizo, ni kujua kwamba unapofunguliwa tu, ile kufunguliwa, adui hanyamazi wala hatulii wala hafurahii. Lakini shauri linalofanyika kwamba kwa nini afunguliwe? Tufanye kila namna na mbinu ya kumrudisha alikotoka. Ukisoma habari za Lazaro kufunguliwa, au Mafarisayo wengine walikuwa hawamjui. Kwa hiyo waliposikia tu kwamba kuna mtu amefunguliwa na Yesu atakuwepo maeneo hayo kwenye mkutano, wakasema lazima tuende, maana ndipo tutakapomjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba Yesu alimfungua nusu nusu, hapana. Alimfungua na kumweka huru kabisa. Lakini wao walipoona kwamba amefunguliwa, wakaona kwamba kuna hasara moja ya watu kumwamini Mungu na kuokolewa, kwa sababu ya muujiza waliouona, kwamba wakapiga gharama kwamba mtu aliyekufa siku 4, ina maana hata mwili wake umeshaanza viashiria vya kuharibika. Kwa hiyo ni nani amefufuliwa kwa namna gani? Amekuwaje mzima? Labda wakija kumwangalia, labda atakuwa na alama za makovu, labda ameoza, lakini walikuta ni mzima kabisa, kama vile hajawahi kuzikwa, lakini alizikwa akakaa kaburini siku 4. Wakasema kwa sababu hii, huyu wengi watakuja nyuma yake, wengi watamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo cha kufanya, tufanye namna na mbinu za kumwangamiza. Hilo jaribu ulilonalo, Mungu hajashindwa kukuokoa nalo. Mungu hajashindwa kuachilia mlango. Na pengine Mungu alishaachilia mlango, lakini ukakosa imani au maarifa ya kusimama katika mlango ambao uliachiliwa ili uwe huru. Si kweli kwamba watu wanapofunguliwa hapa hawajafunguliwa. Lakini siku nyingine mtu anaweza akafunguliwa tena hapa, lakini bado nguvu za giza zikareact ndani mwake. Si kwamba siku ya kwanza hakufunguliwa mpendwa, ni kwamba baada ya kufunguliwa, je, maisha ambayo mtu ameenda kuyaishi yanalingana na kile alichokipata? Na kanuni ya mtu kufunguliwa, pengine mtu alikuwa hawezi kukimbia, pengine mtu alikuwa hawezi kuinama, pengine mtu alikuwa hawezi kubeba mizigo ya namna moja au nyingine. Lakini unapofunguliwa, je, umeishi katika ile hali ya siwezi bado, au umeishi katika hali ya naweza? Kwa sababu kwenye kumshinda adui lazima uishi katika naweza, ingawa katika mwili huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huwezi kuinama, lazima ujitahidi uiname. Ulikuwa huwezi kukimbia, lazima ujitahidi ukimbie. Ndiko kwenye kumshinda adui. Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni pale kuwekewa mikono na kufunguliwa, mpendwa. Lakini ule ushuhuda ambao umeamini, unajua mtu anaposimama hapa mbele akafunguliwa ni kitu cha ajabu sana, maana anaamini kabisa nimefunguliwa, nimewekwa huru. Na mwingine anasikia kabisa saini kwamba nimefunguliwa, nimewekwa huru. Lakini cha ajabu, anapotoka hapa anaenda nyumbani kwake, anakaa masaa mawili matatu, anasikia ile hali inaanza tena ndani yake. Anaanza kusema, au sikuombewa vizuri ni au sikufunguliwa. Mwingine anaweza akashuhudia hapa akaambia, hey, ulikuwa unaumwa kichwa, kwa sasa unajisikiaje? Haleluya, najisikia kabisa nimepona. Sasa nani tena anasema kwamba hajafunguliwa? Tambua kwamba nafsi inaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wewe umefunguliwa ili urudishwe ulikotoka, adui ataleta yale maumivu ukiwa nyumbani kwako au ukiwa njiani. Ukiyasikiliza na kuyatii, anakuambia wewe ndio unasema umefunguliwa. Hebu sikiliza, gusa hapo kwenye kichwa upande wa kushoto kama mishipa haijavimba na haiendi kasi. Ukishika kweli unasema lakini kweli sasa itabidi hata nimeze paracetamol au niende kwa dokta au nifanye hivi na vile. Kumbe kusema tu hivyo tayari umeshaungana na adui, umeshamsapoti adui. Kwa hiyo maumivu yale yatakuja ya kweli na yataendelea ndani mwako. Lakini pia adui anafanya uchonganishi kati yako na madhabahu. Lazima ujue jambo hilo. Aliye na akili moyoni, Biblia inasema kwamba atapokea agizo. Lakini aliye na akili rohoni ni yule anayesema adui, sikia, haya si maumivu wala siyasikii. Ninachojua nimefunguliwa, ninachojua nimewekwa huru. Unajua ukisoma katika Yohana sura ya 9, yule kipofu aliwafunza watu imani sana. Akaambiwa, hivi wewe huyu aliyekufungua siku ya Sabato wadhani kwamba ni nani? Si mwenye dhambi? Akasema ni mwenye dhambi mimi sijui, ni Mungu mimi sijui. Ninachojua nilikuwa sioni tangu kuzaliwa, lakini sasa naona. Akaambiwa, kwa hiyo wewe unasema huyo ni nani? Akasema mimi nasema ni mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika Isaya anasema ingawa wanapapasa papasa hawatapotea njia. Yesu ni Mungu kabisa, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kabisa, na Yesu ni mwanadamu kabisa. Akasema mimi ninachojua sio mtu wa kawaida. Na Mungu anaposimama kumtumia mtumishi wa Mungu kufanya jambo kwako, haitakiwi ufanye mzaa. Maji yanapotibuliwa, hebu simama nayo, hebu tembea nayo, kwa sababu muujiza huwa haujaji mara mbili, na hata ukija hautakuja wa kufanana na huo. Kwa hiyo amini kwamba tulifundishwa na mtumishi wa Mungu Jumapili kwamba ibada ambayo haina viashiria vya Mungu, hiyo ni ibada ambayo inatakiwa ikupe maswali. Lakini ibada ambayo Mungu anapita na kukuhudumia, akazungumza na wewe, akakuelekeza, hiyo ndio ibada. Wakati nimekaa nithibitishe tu jambo moja ambalo nilikuwa nimelipata nikiwa nimekaa kwenye kiti, nikasikia sauti inaniambia kuna jambo ninataka kulifanya, lakini wimbo mliopanga kuuimba kwenye tamasha hamtauimba, mtaimba ule wimbo wa kwanza. Sasa nikasema kwa akili yangu, kivipi? Nikaangalia jinsi ambavyo tulikuwa tukifanya mazoezi jana na jinsi ambavyo ilivyokuwa imetokea. Nikasema sijui, Mungu unajua wewe, kama ni kweli thibitisha hapa hapa, sio wanakwaya wakabadilisha, hapana, hapa hapa wajue kwamba wakienda wanaimba wimbo gani. Nimeshangaa nasikia kwamba mtaenda kuimba huu wimbo. Nampenda sana Mungu. Mungu ambaye anayependa kuthibitisha wazi wazi, sio mbali. Tukiwa tunaimba praise hapa nikasikia chukua maiki alionayo Esther mpe mchungaji. Akasema sana naanzia wapi? Esther ameshika maiki. Nasikia mpe mchungaji, anaitaka hiyo maiki. Nimechelewa mpaka nikaona mchungaji amegeuka, basi ndo nikaichukua. Lakini kumbe mimi nilishindwa kutii kwa kuangalia ule ubinadamu, kwamba nitamnyang'anyaje na kumpa mchungaji maiki. Naomba Mungu atusamee, tunakoseaga kwa mambo mengi sana. Pale ambapo kwanza tunauvaa ubinadamu, lakini tusiamini kwamba Mungu anaweza kufanya wakati wowote. Kwa hapo mimi nimemthibitisha Mungu, hata ningeambiwa tusimame tuahirishe ibada kwa maombi, mimi nimeshaabudu. Kwa sababu jambo la kwanza ameshanisemesha, amezungumza na mimi. Na jambo la pili amenielekeza. Kwa hiyo nazungumza nini hapa? Kwamba wakati unapofunguliwa, hebu usisikilize sauti nyingine inayokuja nyuma ya uponyaji wako. Amini kwamba imani yako inatiwa nguvu pale mara ya kwanza ulipotamkiwa neno na Pamoja na kuwa adui anatafuta mbinu ya kukurudisha ulikotoka, Mungu hawezi kuruhusu ukimtumaini yeye. Amesema katika Isaya 43, utapita katika moto, utapita katika maji mengi, lakini hayatakugharikisha, na hata mwali wa moto hautakuunguza. Utatoka salama, ingawa tu unamtumaini Mungu, yeye atakuinua, yeye atakuimarisha. Hata kama ugonjwa ulionao kidaktari umeambiwa haiwezekani, amini kwamba Luka akasema katika sura ya kwanza mstari wa 37 kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Na Mungu alijua kuwa wakati wa watu kuvunjika moyo alafu wakate tamaa, akawaambia kwa kinywa cha Yeremia kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Asubuhi ya leo Mungu anataka yale uliyoyajenga katika kundi la ugumu uyaone kwamba yanawezekana. Mungu anataka yale ambayo uliambiwa kwamba utatembea mwendo mchache utaondoka kwenye dunia hii, uamini kwamba Mungu anasema wako wasimamao hawataonja mauti hata watakapouona ufalme wa Mungu ukija kwa nguvu juu yao. Haijalishi una mangapi. Najua majaribu mengi ambayo tunapitia ni ya dunia hii tu, yanahusiana na miili hii tu. Unajua unapigwa mwili lakini roho si rahisi ikutwe. Lakini sasa vita vikubwa mpendwa unavyopigana navyo, ukikonda, mwingine anaweza akakonda akasema, maombi ya kufunga yanakondesha, nimeshakonda, sijui hata nafanyaje, sijui nakula nini, itabidi kwa sasa niwe nakula milo minne. Kama nilikuwa nikinywa chai asubuhi, kabla ya chakula cha mchana nirudie tena au ninywe maziwa. Lakini hakufanya shauri juu ya roho. Adui anapotaka kumpata mtu, kwanza anashughulika na moyo. Na ndio maana tukaambiwa moyo ni wa kulindwa kuliko vitu vyote. Hajasema ulinde mwili mpendwa. Amesema kwamba moyo ni wa kulinda kuliko vitu vyote. Lakini tena akasema katika Yeremia 9:11, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo kama moyo ni mdanganyifu, ni lazima uulinde. Na vile vile kinachozungumza ukweli ni moyo. Kwa hiyo itategemea moyo wako umeukonekti kwa namna gani. Ukiuweka kwenye uongo utasema uongo. Ukiuweka kwenye ukweli utasema ukweli. Na Biblia inasema mara nyingi kwamba maneno ya kinywa huwa yanatofautiana na moyo. Si yale ya kuinua au kujenga. Lakini mara nyingi, jeni ulikuwa wapi, mbona umechelewa ibada? Kwa kweli mchungaji, ilitokea tu ghafla, yani sikutegemea, yani alikuja mgeni ghafla nikiwa nimeshavaa, kumbe hata alikuwa hajavaa. Ikabidi nikae niendelee kumsikiliza mchungaji, nikashindwa kuja ibadani. Lakini mtu huyo hakuwa hata na mpango wa kwenda ibadani.